Wanatumia watoto wadogo kuingia kwa timbo kwa sababu kunyanyasa, ili kuweka mgawanyiko katika vyama hivi. Wale ambao wanahusika kutumia watoto wadogo tunataka wakamatwe, na si tafadhali. Bwana OCS hasa Gongoni, najua wewe ni mgeni, lakini unajua sheria ya Kenya inasema nini kuhusu utendakazi ama watu kutumia watoto wadogo chini ya umri 18 kufanya kazi, na imesemekana iko. Wakipitia mjatingo wanajua hawataviweza, lakini wanaenda kutafuta watoto wadogo wafanyie kazi, wawadhulumu, halafu wachukue pesa waweke mfukoni. Mkiona mzee yote ameleta gari na mwenye anapakia ni kijana mdogo, ni mtoto, mnapiga ripoti polisi. Msingoje paka hiyo gari itoke huko timboni. Namba ya OCS chukueni, namba ya madam ya ACC mchukueni, namba yangu mko nayo. Pigeni simu kwamba timbo fulani kuna gari na wenye wanapakia hiyo gari ni watoto wachanga. Hiyo gari, huyo dereva, mwenye gari na wale ambao wanahusika wote ndani.
Sheria inasema kama uko below under 18 hautakani kufanya kazi, hauruhusiwi. Hutakani kuandikwa na mtu yeyote. Na tukikuwa na chama kama hizi, unajua kama uko kama chama, wale viongozi ambao mmeweka, ikikuja kupatikana kwamba kuna vijana wadogo, ofisa watoto atakuja. Wenye watakuwa accountable ama wenye wataambiwa washughulikie ni nani? Wanachama, wale viongozi wenye watatuambia chama yetu tumeandikisha hawa na hawa, tuhakikishe kwamba wote wako na vitambulisho. Sasa kama hapa kuna mtu ambaye hana kitambulisho, sijui ni kwa nini. Kama ni mwenyeji wa hapa utakani kosa kitambulisho, ni uende upewe kama umefikisha umri. Ndio hata wakati tukikuja kufanya huo msako, kwa tumeanza kupata kuna loopholes kadhaa, ni tuzibe zibe yale. Kama huna kitambulisho, ni wakati wako saa hizi nenda. Hata serikali imeanza kitu inaitwa mass registration ya nini, inaitwa nini? Kitambulisho. Wale vijana wataanza kuzunguka kila mahali. Kama umefikisha miaka yako, nenda kwa naibu wako wa chief, nenda kwa chief, wakikuja enda uandikishe kitambulisho.